Sita, watu wawili mpaka mwisho. Ukiona mtu katoa, kavuka bahari kubwa sana ya magombano kati yake na kati ya nafsi yake. Lakini watu wangejua fadhila za kutoa, ingekuwa kila siku tunatoa mali zetu, kwa sababu Mtume anasema katika hadithi sahihi, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku na kupambauka isipokuwa wanashuka malaika wawili. Hawa malaika wawili wanamshuka, kila mmoja anadua, anaomba kumwombea mtu fulani. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabb, kila mwenye kutoa leo kwa ajili ya dini mpe badala ya alichokitoa. Dua ya malaika anawaombea watoaji wote wa siku ile, Mungu awape badala ya walichokitoa. Kama umetoa 5, Mungu akupe badala. Kama ulitoa 10, ulitoa 20, Mungu akupe badala. Dua ya nani? Ya malaika. Kisha malaika wa pili husema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, mpe aliyezuia, mpe bakhili maharibiko, talafa katika mali yake. Kwa hiyo dua ya kwanza ni ya kuwaombea watoaji, dua ya pili ni ya kuwaapiza mabakhili. Bakhili anaapizwa, mtoaji anabarikiwa. Wakasema ulama, hayo maharibiko yaliyotajwa katika hiyo hadithi ni aina mbili. Kuna maharibiko unayaona hasa na kuna maharibiko mengine wala huyaoni. Yale unayoyaona ni kama kuungua kwa mali yako, mara ukasikia imezama baharini, mara ukasikia imeibiwa katika mazingira ya kutatanisha, mara haionekani, tumemisplace. Hii ndio maharibiko yenyewe, aini unayaona. Na kuna maharibiko ya hisi ambayo huyaoni. Ni maharibiko gani? Mali unazo lakini hazikupi faida yoyote. Ni milionea lakini una raha bado, kama vile mnyama anayekimbia barabarani. Hiyo mali yako bado, lakini bado inakupa tabu. Ile mali inakuwa adhibu. Mungu ameondoa baraka, kwa sababu malaika wamekuapiza na mali yako. Na wapo wengi wana mali lakini hawajui hata wayafanye nini, yanaibiwa bure bure tu, yanapotea bure bure tu, hakuna faida yoyote. Ukitizama hasa unaona hii faida gani? Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, kidogo unachoweza kukishukuru kwa Mungu ni bora kuliko kingi kinakushinda hata kushukuru. Mpaka mtu na wengine hawajui hata akaunti yake ina hali hela ngapi zinaingia tu. Kama utamchomolea, aliniambia na mmoja siku nyingine, kuna mtu fulani hapa hapa Unguja alikuwa anaibiwa kila siku milioni 1 katika hela zake zinazoingia, mwenyewe hana habari. Huyu mtu alikuwa anaiba, anaiba siku zote, ile siku zote anachomoa milioni, anachomoa. Ni mtu ambaye anachomolewa milioni na hana habari ni pesa ngapi anazo, na wengine wanaiba zaidi ya hizo, mpaka mtu unaonekana tajiri, kumbe umetajirika kwa kuibia wenzako. Wewe unaona unaenjoy, lakini na moto unakusubiri. Ndio maana Nabii Ibrahim, Nabii Allah Daud akasema, ya Rabbi, kama utajiri utanihalikisha sitaki, usinipe utajiri ambao utakuwa sababu ya mimi kuangamia. Harun Rashid alikuwa mtawala katika Bani Abbas, na hii barua aliyoiandika ndugu yangu ilikuwa ni barua kamwandikia mfalme wa Kirumi anaitwa Yakfur. Huyu Yakfur alikuwa mfalme jeuri, alikuja baada ya malkia wa Kirumi. Malkia alikuwa na hudna, mkataba wa kusitisha mapigano na makubaliano kati yake na Harun Rashid kwamba akitoa kodi bila matatizo, sio na mapigano, kila mmoja aishi vizuri na wenzake. Mikataba hiyo ikawa inakwenda vizuri. Baada ya kufa huyu malkia, Yake ilikuwa ikisema min Yakfur malik Rum ila Harun malik al-Arab. Ukisoma historia utaipata nasi ya barua hii imeandikwa hivi: min Yakfur malik Rum ila Harun malik al-Arab. Barua hii inatoka kwa Yakfur mfalme wa Rum inakwenda kwa Harun mfalme wa Waarabu. Kaandika hivi: amma ba'd, baada ya yote, fa inna almalikata allati kanat tuhdi ilayka amwalana kanat dhaifa, malkia alikuwa akikuletea mapesa yetu alikuwa ni dhaifu sana, wa hamqa, alikuwa mpumbavu. Walidhalika kanat tahmilu ilayki amwalana, ndio maana alikuwa akibeba mali zetu akikuletea wewe na wewe ulikuwa ukizichukua. Sasa nakwambia, kana dhalika bisababi dhafi nisai wa humqihinna, udhaifu wa wanawake na upumbavu wao usikubabaishe, nimeingia mimi mwanamume mwenzako. Fa idha wasalaka kitabi hadha, Harun Rashid, ikikufikia barua yangu hii, farudda ilaina amwalana, turudishie hela zetu zote. Wa illa, na kama hurudishi hata shilingi, fasaifu bainana wa bainak, upanga kati yetu na kati yako. Usinijeuri maneno makali, hela tunazihitaji. Ukileta pesa zetu tumesalimika, usipoleta saifu baini wa baina, upanga ndio utakayehukumu kati yangu na kati yako. Wakati wa masahaba walikwenda kufanya jihadi Waislamu akiwemo Khalid ibn Walid na wenzake. Kufika kule, wale waliokwenda kwa makafiri wakamwambia, nyinyi Waarabu mna njaa, nuti kila wahid imama wa qamisa wa abaa, kila mmoja tutampa kilemba ajifunge na kanzu, tutampa kila mmoja asha ya dinari, mwende mkatumie, mna njaa sana. Khalid akasemaje? Nahnu nuhibbu shurba dima, sisi hatuna njaa, tunapenda kunywa damu. Walaqad balaghana anna ahla dima dimaukum, na tumepata habari kwamba damu tamu kuliko zote damu zenu, tunaipia kunywa damu zenu. Mnatutukana sisi sio watu wa njaa. Sasa kama mnaona sisi tuna njaa, subiri muone. Pigwa vita hapo mpaka wale wakasema maneno, la qibala lana biqaumin law aradu khal'a aljibali la khala'uha, hatuwawezi na watu wangetaka kuyang'oa majabali wangeweza kwa kucha zao, hatuwawezi. Pale kila akifika pale kipewa jeuri, alikuwa akipeleka jeuri mfano wake. Tukasema alkibru inda almutakabbirin sadaqa, kiburi kwa watu wenye kiburi sio dhambi, ni sadaka. Na ndio maana mtu mmoja alimwambia aslim taslam au idfa'i jizya wa illa, silimu usilimike au toa kodi ukibisha. Falaqad ataituka biqaumin yuhibbuna almauta kama yuhibbuna alhayata, nimekuja na watu wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Ukishaambiwa maneno hayo unatafuta pa kujificha. Watu wanapenda kufa kama vile mnavyopenda nyinyi kuishi. Kwa hiyo Yakfuri akaandika barua hii akamwambia, rudda ilaina amwalana wa illa saifu bainana wa bainak, toa mali zetu, rudisha, urudishi upanga kati yetu na kati yako. Harun Rashid alikasirika sana, mpaka waliokuwa katika kikao chake wakashindwa hata kuongea naye. Wakitizama uso wake wanaona uso umebadilika kwa barua ile. Akaigeuza, anasema faamara bidawati, akaamurisha leteni dawati, maktabu ya kuandikia, ikaletwa midadi, ikaandika mwenyewe. Lakini barua ya kijeuri jeuri kama ilivyo Barua nyingine nzuri safi, ila ile ile ikageuzwa upande wa pili, ile ile barua yake akaiandika na ile min amiri mu'minin, kaandika hivyo min amiri mu'minin Harun Rashid ila Yakfur kalbi Rum lilmu'minin. Barua inatoka kwa amiri mu'minin Harun Rashid kwenda kwa Yakfur mbwa wa Warumi. Amma baad, ama baada ya yote haya, fa inna jawaba kitabik sawfa tarahu bi ummi ainaik, majibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Akaona jeshi Harun Rashid likafika mpaka Hirqal, vita vikubwa vikasimama. Mfalme wa Kirumi alisambaratishwa na jeshi lake. Adabu yake akaambiwa kodi unatoa double sasa, sio vile ilivyokuwa ikitolewa zamani, mara mbili yake. Harun Rashid akarudi, ikawa hakuna katika watawala wanaoweza kumchezea. Na hivi mara nyingine watawala wanatakiwa wa act. Anapokuwa mtawala dhaifu dhaifu, anakuwa anachezewa chezewa, kila mmoja anaweza akasema lake analotaka, au upole umemzidi zaidi kuliko. Kuna mahala anatakiwa atawale kwa vishindo, kuna pahala anatakiwa atawale kwa huruma, kuna pahala atawale kwa urafiki. Anatizama na mazingira. Na ni vizuri kama watawala watasoma sira ya Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa mtawala mwenye huruma sana, huruma ilikuwa imepita kiasi, ilikuwa haya imemzidi. Historia yake ukiisoma Sayyidina Uthman, mwisho wake inasikitisha. Mwisho wale waandishi wale walikuwa wakichukua muhuri wa Sayyidina Uthman wakigonga katika barua wanazoandika wenyewe. Barua inaandikwa alafu wanapewa mtu. Huyo mtu anayepewa barua huyo ndiye akiandikwa humo ndani, anamwambia hiyo barua, huyo anakuja, akija kati kichwa chake, na muhuri umepigwa pale, muhuri unaonekana ni wa kiongozi wa Waislamu. Wanamtumia, wanatumia jina lake. Imefika pahala fitna zimezuka nyingi sana, mpaka Sayyidina Uthman bin Affan akazungukwa katika nyumba yake, yumo ndani, hana ruhusa ya kutoka, na watu wanarusha mawe katika nyumba. Uthman bin Affan anafungua dirisha, mbona mnanipiga mawe? Mmoja akasema, hatukupigi sisi, anakupiga Mungu wewe. Uthman akasema, lao angekuwa ananipigia Mungu yote yangenipata haya mawe, lakini maadamu mnapiga nyie, mengine hayanipati, ndio maana mnapiga nyie. Mwisho ilikuwaje? Anataka maji Sayyidina Uthman, maana nyumba yake imezungukwa, hata maji hapati. Wanamwambia hupati maji, maji yenyewe kisima alikinunua kwa hela yake Sayyidina Uthman. Mambo mengi aliyafanya kwa pesa zake mwenyewe, na Mtume alimpenda sana, hakuweza hata kumpa maji. Mwisho aliingia wakaparamia katika nyumba yake, mwenyewe anasoma Qur'an, yuko na wake zake ndani, wakampiga upanga, wakakata mkono, wakapiga buti mpaka msahafu walikuwa wanasoma. Walikuwa watu majahili wengine wapo na fitna, wameingizwa watu katika fitna, na wakiingizwa watu katika fitna, kuna watu wengine hawamjui Mungu wala Mtume, na wale ndio wanapendeza katika fitna, wanachukuliwa na bwana, kamfanyie hivi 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 hivi, anakodiwa maalum na Mayahudi walikuwa ndani na Abdullah ibn Saba Yahudi ndio amecreate fitna hizi, ametoa watu Misri, ametoa watu Iraq, ametoa watu kila mahali, amewainsaiti watu, wamekuja wanatoa madai ya ajabu ajabu mbele ya Amiri al-Mu'minin Uthman bin Affan. Uthman akiambiwa tuchukue hatua fulani, anasema la, sitaki watu wauawe kwa ajili yangu.
Swali lilikuwa ni kiwajibu. Wameparamia, wamepiga upanga, wamekata sikio lake, wamemchoma upanga katika moyo wake mpaka umetoka kwa mgongoni. Kisha mmoja akaulalia kabisa upate kuingia zaidi. Mke wake naye yule amekuja amemtetea mkewe, ule mkono ukakatwa, akaanguka mbele ya mumewe hivi anamprotect, mumewe kisha ameuawa. Uthman bin Affan anasoma Qur'an na amefunga saumu siku hiyo, na watu hawakuwa na ubaya wowote, roho ikatoka, watu wakakuwa wakitulia, kwa sababu alikuwa na baadhi ya tabia na za ulaini na kuonea haya watu na upole ulikuwa umemzidi. Uongozi mara nyingine hautaki hivyo. Sayyidina Umar wakati yuko mbele pale katika Alkaaba, anamwona Saad ibn Abi Waqqas anakuja anavurugana na watu, kufika pale kapigwa na bakora mzee Umar. Sasa unanipiga? Akamwambia umeonyesha ubabe kwa watu, umetaka kuonyesha kuna mbabe kuliko wewe. Wewe hao wenzako ni madhaifu, ulikuwa wadhulumie hawa, usifanye vitu kama hivyo. Shida zingine na act Umar, action ambayo huwezi kutasahau watu kuiona. Hivi ndivyo alivyokuwa. Siku nyingine anamwona mtu anatembea pole pole, mnyonge. Umar anamuuliza, una nini? Unaumwa? Hapana, siumwi. Sasa unatembea hivyo kwa nini? Kaambia huu ndio mwendo wa wacha Mungu. Kaambia pumbavu, bakora. Mtume mwenyewe hatembei kama hivyo. Nenda mwendo kisawasawa, watu wapate kujua kwamba wewe mzima mwanamume kweli. Wewe si watu tunatembea hivi. Nani alikwambia ndio ucha Mungu? Kutembea kinyonge kinyonge, sio hivyo. Nenda sawasawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda Sayyidina Umar, akasema alhaq ala lisani Umar yantiqu bihi, haki iko katika ulimi wa Umar, anaisema, anazungumza naye. Amekuja mtawala kutoka mbali, amekuja mjumbe, ametumwa na mtawala kutoka huko, anaambia nenda kwa amiri muuminin wa Waislamu Umar. Anasema nilipoingia, namna anavyovuma huku kwetu Umar, nikajua nitakwenda kumuona na walinzi 10,000 wamemzunguka na ule msafara wake utakuwa wa ajabu. Anasema nilipoingia tu nikauliza amiri wenu yuko wapi? Akamwambia yuko kule shambani kalala. Nilifika nilipoona kalala chini ya mti peke yake, hana hata mlinzi. Huyu ndio Umar ambaye watu wote huko wanamuogopa huko. Ukisikia Umar mwenyewe jina tu ndio anatembea, ndio huyo. Akasema maneno yameandikwa kwenye historia, anasema ya Umar, adalta fa aminta fanimta. Maneno matatu: adalta fa aminta fanimta, yani umefanya uadilifu ukapata amani ukalala. Umefanya uadilifu ukaleta amani ukalala. Unaweza kulala na amani na hakuna kitu chochote na usingizi unaupata. Uadilifu ndio unaotengeza mazingira kama amani ikajileta na vitu kama hivyo. Sio kila wakati, sio kila wakati kiongozi awe mpole mpole, awe ana akti kwa huruma. Wanasema la takun rataban fatuksar, usiwe maji maji watakukamua. Wala takun yabisan fatuksar, wala usiwe mgumu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa baina baina. Siasa inataka hivyo mara nyingine tunaita Harun Rashid aliakti hivyo, hakuna mtu alimchezea tena. Lakini katika sifa alizokuwa nazo wasema kana yuhibbu alilma wa ahlahu. Harun alikuwa anawapenda wanachuoni na anapenda elimu na watu wake. Katika watu walikuwa anawapenda Harun Rashid alikuwa bwana mmoja akiitwa Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad ni katika mazuhadi wakubwa, watu wakubwa wa kutoa mawaidha, wenye kuegea watu na kuwakumbusha kumbusha watu. Basi Harun Rashid alikuwa anampenda sana huyu. Wanasema walarubama dhahaba ila baiti, alikuwa akienda mpaka nyumbani kwake kumzuru mtoto Fudail ibn Iyad. Fudail katika moja miongoni mwa kumbukumbu zake za kutoa mawaidha aliwahi kumwona mtu mzima Akamuuliza, kama umruk babu, baada ya salamu, una miaka mingapi? Babu akasema 70 sana, na umri wa miaka 70. Akamwambia, idhan anta mundu 70 sanatan tamdi ila rabbik, kumbuka kwamba wewe sasa hivi una kiwango cha miaka 70 unatembea unakwenda kwa Mungu. Tushaku an tasil, na kama safari yako umeikata kwa muda wa miaka 70, sasa unatembea unakwenda kwa Mungu, uko karibu kufika. Angalia hikma hii. Ikiwa kwa Mungu ni mahala fulani, sasa hapo mahala wewe unatembea unakwenda kukutana naye, angalia kwa miaka 70. Hebu tuseme kama mfano tunakwenda kwa mfalme, mfalme mwenyewe yuko Maka mathalan. Sasa sisi tunamwendea, safari yetu ya kutembea tumemaliza miaka 70 kwa mwendo ule, si tushafika? Sasa wewe kuanzia unapokwenda umekwenda zako kwa Mungu miaka 70, sasa safari yako imemaliza, uko karibu kufika, akiwa na maana kwamba kifo kiko karibu sasa. Maana sasa hivi utafika kwa Mungu, wewe safari yako itamalizikia. Basi ilikuwa ni aina ya mawaidha yake, na hata watawala alikuwa akiwapa mawaidha aina hiyo, wasipate kuegemea tu katika vyeo na utawala waliokuwa nao. Harun Rashid alikuwa akipenda kuwasikiliza hawa watu, kwa sababu kuna baadhi ya watawala wengine hawataki hata kukumbushwa, wengine hawapendi hata kusikia habari watu wanatajataja kifo, wanatajataja mauti, wanatajataja dunia, wanaona kama anaambiwa yeye. Hataki hata kusikia mawaidha aina yoyote, hataki watu wamkumbushe, wampe hidayah. Hao walikuwa wakifuata sasa. Siku moja Harun Rashid huyu akaenda sehemu, akawa na kiu katika kutembea tembea kwake, amekwenda kusaka kuwinda kule wanyama, mara anapata kiu kali, anasema fastasqa, akaomba leteni maji jamani, taabani. Maji yakaletwa, akasema fautiya bikullatin min ma, kaletwa jagi la maji. Kabla hajalitia mdomoni kunywa, inaonekana ile pupa yake kutaka kunywa. Kama hivi sasa umefunga, ikifika magharibi sijui inakuwaje. Basi naye akakamata jagi ile ataka kunywa. Kuna bwana mmoja waadhi anaitwa Sammak, akamwambia ala rislika ya amira, ala rislika ya amira almu'minin, subiri subiri amira almu'minin. Akamwambia nisubiri nini? Akamwambia akhbirni law munita hadhihi shurba bikam kunta tashtariha, lau ungezuiwa usinywe hayo maji ungeweza kuyanunua kwa kiasi gani ili upate kuyanywa tu? Ingelikuwa umezuiwa, maanake hakuna njia ya kuyanywa hayo maji isipokuwa kwa thamani. Ungetoa thamani gani unywe hayo maji? Harun Rashid akasema kwa hali ilivyo, kama ningezuiwa na hakuna maji pahala popote isipokuwa haya, niko tayari nitoe binisfi mulki, ufalme wangu nusu nitoe nipate glasi ya maji. Akamwambia ishrab, sasa kunywa. Akayanywa maji, amemaliza kunywa, akamwambia nikuulize tena. Akamwambia naam. Lau munita bi an yakhruja hadha almau min jasadika, kama sasa Mungu atayazuia hayo maji uliyoyanywa yasitoke. Sasa ukinywa maji si baadaye unakwenda haja. Sasa Mungu amezuia, umekwenda haja, unajikamua, unaona hautoki kitu na kibofu cha mkojo kimevimba. Usiombe Mungu akakupa maradhi hayo, Mungu akuafu wewe na mimi, kwamba mkojo haitoki, ukatiwe mipira fulani fulani, uzibuliwe huko mpaka yatoke. Allahu akbar. Sasa Harun Rashid anaambia sasa, ushakunywa maji, umefika chooni, unafanya kitu hakitoki. Bikam kunta tashtariha, utatoa kiasi gani tena kwa ajili ya hayo maji yatoke tu? Harun Rashid akasema bimulki kulli, ufalme wangu wote niko tayari kuutoa maji haya niliyokunywa yapate kutoka. Samaki akamwambia, basi ufalme ambao thamani yake haifiki hata glasi, hauna haja wala kukimbizana nao.
Mfalme ambao thamani yake glasi moja tu kule. Kwa nini napiga watu na uwa watu kwa ajili yake? Basi naamini Harun Rashid siku ile alilia sana. Kuna tekniki nyingine za kumpa mtu mawaidha akakufahamu. Na mtawala aina hii anapojua kwamba kumbe kuna mambo mengine yako nje ya uwezo wangu. Bali kuna watawala wengine hufikiria mpaka kama hawafi, anaweza akasema maneno makubwa, nafasi ya Mungu akajiweka yeye, akasahau hasa kama kuna Mungu. Firauni alikuwa anakusanya watu, anasema fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu, mimi ndo tena Mungu mtukufu. Amejisahau kabisa. Lakini unapokumbushwa kumbushwa kidogo na vitu kama hivyo, unakumbuka, unarudi, unajidhalilisha na wewe unajiingiza katika kundi la waja wa Mwenyezi Mungu walio madhaifu, na vitu vyako vyote unavyovitenda vinakuwa vina mpaka maalum, kwa sababu kuna tabia inaitwa ghururi. Ghururi haimpati mtu wa kawaida. Ghururi huwapata matajiri na viongozi. Ile kusema njoo, mtu akaja, kaa, mtu akakaa, simama, mtu akasimama. Yaani ile kusema unasikilizwa, kunyenyekewa, kupendwa. Hata kama mtu anakuchukia lazima aonyeshe kama anakupenda tu, maanake ili apate kusalimika, japo ya kinafiki nafiki, lakini mtu aonyeshe anakupenda. Ukipita tu anajichekesha hata kama hana kucheka, kwa sababu anakuogopa. Hizi zote kurithisha ugonjwa unaitwa ghururi. Watu wanakuogopa sio kwa sababu wewe mcha Mungu, kwa sababu ya shari zako. Ukisema tu kilima tu hakijamalizika, unachukuliwa juu juu. Hajjaji ibn Yusuf alikuwa mtawala jabari. Siku moja anaweza akakaa msikitini hivi akahutubia akasema, mali ara arruusa qad ainat wa dana qitafuha, mimi naona machungwa yanaiva, umefika wakati wa kuyachuma. Yani machungwa vile vichwa vya watu, umefika wakati wa kuchuma. Kila mmoja amekaa, sijikawa mimi huyo kaua watu kweli, kaua watu nani? Hajjaj bin Yusuf kamuua mwanachuoni mkubwa anaitwa Said ibn Jubair. Tena katangaza yuko wapi, anatafutwa kila pahali, mpaka alipokamatwa akaletwa, amefungwa. Alikuwa ni chuoni mkubwa tabi'i. Alipofika kwa Hajjaji anamuuliza masmuka, Hajjaji anamuuliza unaitwa nani? Akamwambia Said ibn Jubair. Akamwambia kadhabt, bal anta Shaqi ibn Qusayr. Yani Said maana yake mwenye furaha, Jubair maana yake aliyeumbwa. Sasa alipomuuliza unaitwa nani, akasema mimi Said ibn Jubair. Sasa uongo, wewe Shaqi. Shaqi maana yake kinyume cha Said, wewe muovu, yani mwenye huzuni. Ibn Qusayr, Qusayr yani aliyevunjika, yani yale yale majina yale yale kayabadilisha Hajjaj ibn Yusuf, kaleta kinyume chake, kama mzuri mbaya. Kwa Said yani Shaqi, Ibn Qusayr ibn Jubair. Said akasema mama aliyenizaa alikuwa anajua zaidi kuniita kuliko wewe, usinibadilishe jina. Akamwambia kwa nini umenikimbia? Akamwambia sijakimbia, kama ningekimbia usingenipata, umenipata, niko mbele yako. Akaambia mchukueni, sitaki hata kusikia kauli yake, pigeni kichwa chake mbele yake. Akasimamishwa pale, akamwambia mwelekezeni kibla. Kaelekezwa kibla, katwa upanga, amesema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Hajjaji akaona atakufa kifo kizuri huyu, anazungumza maneno hayo, nimeelekeza uso wangu kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Mwelekezeni mashariki. Akaelekezwa kuliko sio kibla, Kuelekezwa kibla ambako sio kibla, akasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah, kokote mnakoelekea Mungu yuko huko. Sasa mwelekezeni chini ya ardhi, uso wake ukashuka ukapigwa chini ya ardhi. Anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na hiyo ardhi tunaikuumbeni. Yani kila anapoelekezwa ana malengo sasa. Huyo ni nani? Said ibn Jubair. Mwisho akasemaje? Simamisheni. Akasimamishwa. Kaomba dua, ya Rabbi, mjalie huyu mtu mimi ndo mtu wa mwisho kuniua, asiue tena baada yake. Kamuua pamoja na dua hiyo, kamuua. Baada ya hapo, Hajjaj bin Yusuf alikuwa anaugua maradhi ya wasiwasi, usiku anapiga kelele, Saidi bin kamateni, kamata. Wiki mbili tukakaa. Sasa huyo alikuwa anaogopewa na watu. Siku moja ikasadifu akakutana na mtu mmoja barabarani. Yule mtu maskini hamjui Hajjaj bin Yusuf. Sasa mara nyingine huwa mtu anataka kufanya observation kwa watu wasiomjua. Hajjaj bin Yusuf akamuuliza yule jamaa, atarifu Hajjaj bin Yusuf? Wewe bwana ni raia wa nchi ndio? Unamjua Hajjaj bin Yusuf? Ah, wala usimtaje. Dhalim kama msikia watu maskini. Dhalim mwenyewe. Haya, unanijua mimi? Nikamwambia hapana, sikujui. Nikamwambia ana Hajjaj bin Yusuf, mimi ndo mwenyewe Hajjaj bin Yusuf. Unaniambia mimi dhalim? Nikamwambia pole pole, kwani unanijua mimi? Yule mtu sasa anamuuliza, unanijua mimi? Nikamwambia hapana, sikujui. Anasema ana majnun bani fulani, mimi mwenda wazimu wa wale wa bani fulani. Anasema tena napata wazimu kila mwaka mara mbili. Kwa hiyo leo siku yangu ya wazimu, usinichukulie. Maana nasema usichukulie siku yangu ya mwezi mchanga. Hajjaji akamsamehe kwa ule ujanja wake tu wa kuweza kujitoa katika matatizo. Maana kusema mtu ambaye hamjui, lakini anashtukiza anambia ndio mimi. Anasema ukisikia Hajjaji bin Yusuf ndio huyo. Subhanallah. Harun Rashid akalia sana baada ya kuambiwa kwamba hayo maji kwa kuyanywa ukiyakosa uko tayari utoe nusu ya ufalme wako, na kwa kutoka yakikataa uko tayari kutoa ufalme wako wote. Basi ufalme huo hauna maana kama unaweza ukakosa thamani, glasi ya maji ikawa ina value kuliko ufalme huo. Kwa nini mtu mnakimbizana basi? Kwa nini mnauana kwa ajili ya ufalme? Kumbe maji glasi moja tu umeuza ufalme wako wote. Fabaka al-Hajjaj, fabaka Harun, akalia sana mpaka akaroa ndevu. Harun Rashid mke wake huyu Zubaida ndiye aliyewafanyia vitu wa mahujaji. Ukienda Maka leo utakuta kumbukumbu na siku miaka ya karibuni tu zilikuwa zile chana za maji alizozifanya Zubaida mpaka wakati huu zimebakia bakia, kwamba mahujaji wakienda pale wasipate tabu. Na project hii mashruu iligharimu hela nyingi sana. Akaambiwa mkewe Harun Rashid, hii itagharimu pesa nyingi sana, nitoe mfereji kutoka katika haram, unatembea mpaka Mina, unakwenda mpaka Arafat, mahujaji wote wapate maji, itagharimu hela nyingi na ardhi ya kule tunaijua. Akasema hata ikigharimu ngapi, acha hesabu kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kalifisha watu, toa hela kiasi chochote, lakini mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu wapate maji. Zubaida ndiye aliyechimba mto ule, mpaka leo unajulikana kama Nahru Zubaida, yani mto wa Zubaida. Umu Jaafar huyu mke wake Harun Rashid alikuwa akifanya kheri yeye na mke wake. Harun Rashid alikuwa ni mtu mtawadhi, mtu mtawadhi, yani mtu aliyekuwa hapendi kujitukuza. Siku moja alikwenda kula na kipofu, anakula pamoja naye mkono kwa mkono. Baada ya kumaliza kula, yakaletwa maji. Harun Rashid akawa ndio mwenye kumimina yale maji, anamkosha mkono yule bwana. Yule bwana akauliza.
Tadri man yasubbu alayhi, unajua ni nani anayekuosha mkono? Akasema sijui. Akaambiwa Harun Rashid, mtawala yule Harun Rashid. Akasema mimi limadha tasna, kwa nini unanifanyia hivyo? Akasema ijlalan lililm, mimi nakufanyia hivi kwa sababu wewe una elimu, mimi siheshimu uso wako wala kichwa chako, naheshimu elimu uliyoibeba katika kichwa chako. Kwa hiyo alikuwa na tawadhu, yani mfalme ana mambo yake mazuri, japokuwa watawala hawakosi mambo yao mengine mengi. Kwa ajili hii nimetaka kidogo kumpa nubdha ndani ya sira vijana wetu apate kujua kidogo tu Harun Rashid alikuwaje na familia yake na aila yake, na alifariki akazikwa huko Tus katika mwaka 193, 193 Hijria ndio kifo chake Harun Rashid. Na kabla ya kufa aliwaambia watu, chimbeni kaburi kabla sijafa. Ikachimbwa kaburi yake kabla ya kifo. Akasema, nichukueni mnipeleke katika kaburi yangu nikaione kabla sijazikwa. Akabebwa mzega mzega, akapelekwa mpaka kaburi, akaambiwa hii ndo kaburi yako, ukifa tunakuzika hapa. Alipofika kaburini akanyanyua mikono akasema, Allahumma, ewe Mola, ya man la yazulu mulku, ewe ambaye ufalme wake hauondoki, irham man zala mulku, nihurumie mimi ambaye ufalme wangu unaondoka. Ufalme ule alikuwa akisema na mawingu kwamba mahala popote kukinyesha maji yake yanakuja hapa, leo unaondoka. Anamwomba Mungu baada ya kuliona kaburi mwanandani yule pale, anasema ewe Mola ambaye ufalme wako